Sasa Waziri Mpango, wewe unaishi maisha mazuri. Kama uzalendo ni kuwa maskini, kuishi vibaya, kuendesha gari mbaya, tuoneshe wewe mfano huo wa uzalendo. Kwa nini wewe hutaki huo uzalendo? Huo uzalendo wa kutokukaa sehemu nzuri ambao mnataka muwaaminishe Watanzania kwamba uzalendo ni umaskini. Kwa nini wewe upendi huo uzalendo? Kwa nini unaendesha V8 ya serikali, mafuta ya serikali, una wasaidizi, nyumba nzuri, wote humu bungeni, wote nyie hampendi uzalendo nyie? Mnataka uzalendo huo kwa watumishi wa umma tu. Msijisifu serikali ya wanyonge. Tuambieni mlikuta wanyonge milioni ngapi, na kwa miaka 3 mmepunguza wanyonge milioni ngapi? Mnataka kuindoctrinate watu mambo ya ajabu. Mnataka kuaminisha watu eti umaskini ni sifa, wakati nyewe wenyewe mnaogelea kwenye maisha mazuri. Mnakuja hapa mwaka uliofuata mmetenga bajeti ya maendeleo trilioni 12, na bila aibu kila mwaka mnaongeza digiti na namba hazidanganyi. Mwaka huu mmetenga trilioni 12, mkatoa ile ile trilioni 6, asilimia 57. Sasa mimi najiuliza hizo pesa Mpango mnazotuambia mmekusanya kuliko wote, mnalalia au ziko wapi? Kwa sababu kwa wananchi hazipo, kwenye ajira hamna, kwenye barabara hatuoni, kwenye halmashauri leo mnaondoa capital development grant, local government capital development grant mmeiondoa kwa sababu kila siku inawaletea kweli, hamjapeleka hata shilingi 100.